أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. آمين. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Ahkamu al-Eidaini wa Bid'ahuma, hukumu zinafungamana na masala ya idi mbili na bidaa zake ambazo zilizokuwa zimezuliwa katika masala hayo. Na darsa leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu, tutaingia katika kipengele kinachosema ikhraju zakati lfitri, kutoa zaka ya fitri fi lailati idi lfitri, katika usiku wa idi lfitri, wa sabahihi, na vile vile asubuhi yake, kabla salati, kabla ya swala. Kwa maana watu wakishasikia habari za mwandamo wa mwezi wa kumalizika mwezi wa Ramadhani, wakatoka katika mwezi wa Ramadhani kwa kuonekana mwezi, basi usiku ule ndiyo panatakikana kwamba watu watoe zakatul fitri, kadhalika na asubuhi yake kabla ya sala ya Idi. Pia tutakuja kuona hadithi ambazo zinazungumzia kwamba inajuzu kutolewa zakatul fitri kabla ya siku mbili kabla ya kufika ile siku ya nini, kufika ile siku ya Idi yenyewe, kwa maana siku mbili kabla pia inajuzu kufanya hivyo, na hadithi tutakuja kuziona biidhnillahi tabaraka wa taala. Anasema muallifu alkitab, tunza kitabu, anasema wa hadha al-amru wajibun ala al-kabir was-saghir, jambo hili ni wajibu juu ya mkubwa na mdogo, kwa maana mkubwa na mdogo ni wajibu. Wadhakari wal untha, na vile vile juu ya mwanamme na mwanamke. Wayabda wujubu ikhrajiha, na inaanza ule wajibu wa kutolewa kwake ile zaka ya fitri, min ghurubi shamsi akhir yaumi min Ramadan. Inaanza kutolewa kwake zakatul fitri ni kuanzia pale jua linapozama katika ile siku ya mwisho ya Ramadhan, Wa huwa awwalu lailatin min shahri Shawwal, nao ni usiku wa mwanzo kabisa katika usiku wa Lailatul Qadr, katika usiku wa mwezi wa Shawwal, kwa maana ni usiku wa mwanzo katika mwezi wa Shawwal. Wayantahi bisalati al-Eid, na wakati wake hiyo zakatul fitri inamalizika kwa kuswaliwa ile swala ya Eid al-Fitri. Kwa hiyo watu wakiswali swala ile ya Eid al-Fitri, basi ieleweke kwamba muda wake umekwisha. Kwa hiyo mtu ambaye atakayetoa baada ya swala ya Eid, huyo atakuwa ametoa sadaka miongoni mwa sadaka ambazo zilizokuwa kwamba yeye anatakana kwamba atoe katika zile sadaka za sunna. Kwa hiyo na yeye atakuwa ametekeleza jambo hilo. Wafihi ahadithun, na katika jambo hilo kuna hadithi nyingi sana, kwa maana hadithi ambazo zilizokuwa zimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Al-awwal, hadithi ya mwanzo, amara Rasulullah, ameamrisha Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam bisadaqati alfitri, ameamrisha kutolewa sadaqatul fitri, kwa maana zaka ya fitri. Na pahala zaka inaitwa kwa tamko la sadaka, lakini kwamba ujue kwamba hiyo sadaka ni sadaka ya wajibu, kwa maana kuna pahala unaweza ukakuta kwamba zaka imechukua tamko la sadaka, khudh min amwalihim sadaqatan, kwa maana ni zaka, sio kwamba sadaka. Isizoeleke katika akili zenu kwamba ikitamkwa sadaka mtu anaona kwamba ni sadaka tu ya sunna na vitu kama hivi. Sababu Waswahili wao ukiwaambia sadaka anafahamu kwamba ni jambo ambalo la mtu kujitolea tu la sunna, sio lile ambalo lilokuwa la wajibu, bali ni tamko ambalo linatumika huku na huku. Kwa hiyo maana yake kwamba sadaka iko ya wajibu ambayo ndio zaka, na sadaka ipo ambayo ya sunna ambayo ndio hiyo sadaka ambayo sisi Waswahili inaita sadaka. Kama vile hija iko hija ya wajibu ambayo ile ambayo utakayotekeleza katika mwaka, katika umri wako mara moja, ile ya mwanzo ile ndio ambayo ilikuwa ya wajibu, na zilizobakia tena zitakuwa ni sunna. Naam, kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha sadaka ya fitri, kwa maana zakatul fitri, ameamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ani saghiri, kutokana na mtoto mdogo, walkabir, na mtu mkubwa, kwa maana mdogo atolewe zakatul fitri na mkubwa vile vile, walhurri, na mtu ambaye alikuwa yuko huru, walabdu, na mtumwa, mimman tamununa, katika wale ambao nyinyi mnowalisha na mnaowasimamia yale matumizi yao. Hadithi hiyo akhrajahu al-Baihaqi, ameisimulia al-Imam al-Baihaqi fi Sunan al-Kubra, katika Sunan al-Kubra juzuu ya 4 ukurasa 161. Wa Daraqutni, na vile vile amesimulia al-Imam Daraqutni fi sunanihi, katika Sunani Daraqutni katika juzuu ya pili ukurasa 141. Wa hasanahu al-Albani, na hadithi akaihasanisha al-Imamu al-Albani. Hadithi hiyo imekuja katika njia nyingi sana, nyingine ni dhaifu, nyingine kwamba ni hasan.
Na Sheikh Al-Albani ukiona kuna pahala anaidhoofisha hadithi na kuna pahala anaihasanisha, ni kwa sababu ya zile njia, na sio yeye tu, maulama wote wa hadithi, kwa zile njia zake ambazo zilikuwa zimekuja. Kwa hiyo uiangalie ile njia ya hadithi ambayo ilikuwa imekuja, ndiyo utaitolea hukumu ya njia ya hadithi. Lakini kwa mujibu wa somo la hadithi ambalo mtu kasoma na akafikia pahala kwamba akawa na malaka na akawa na uwezo wa yeye kuweza kusema kwamba hadithi hii kweli ni hasan baada ya kuifanyia bahthi ile hadithi, au hadithi ile ni sahihi baada ya kufanya bahthi ya wale maruwati wake kupitia vile vitabu kutubu rijal. Naam, kwa hiyo hadithi hiyo ni hasan kwa sababu amehasanisha Sheikh Al-Albani katika Irwa al-Ghalil nambari ya hadithi 835 min hadithi Ibn Umar, kutokana na hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Athani, hadithi ya pili, anna Rasulullah, hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam farada zakat alfitri min Ramadan, ameifaradhisha zakatul fitri kupitia mwezi wa Ramadhan. Yani kwa maana ameifaradhisha zaka ya fitri kutokana na mwezi wa Ramadhan, kwa maana ukishamalizika tu ule mwezi wa Ramadhan, basi watu wanatakikana kwamba watoe zakatul fitri. Hadithi hiyo akhrajahu Muslim, ameisimulia al-Imamu Muslim, nambari hadithi ni 984 min hadithi Abdullah ibn Umar, kutokana na hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu. Qala an-Nawawi, amesema al-Imam an-Nawawi fi sharhi sahihi Muslim, katika sharhi sahihi Muslim alipokuwa anasherehesha hadithi hiyo al-Imam an-Nawawi katika sharhi yake, ambapo amezisherehesha hadithi ambazo zilikuwemo katika sahihi Muslim. Miongoni mwa hadithi hizo ni hii ambayo sisi tulishakuisoma. Ukienda katika sharhu sahihi Muslim nambari hadithi nambari hajaweka bali ni ukurasa wa 7, nambari ya ukurasa yani juzuu ya 7 ukurasa wa 53. Amesema al-Imam an-Nawawi isharatun, kwa maana fihi isharatun, ndani yake kuna ishara ila wakati wujubiha, kuna ishara ya kuashiriwa wakati wa kuwajibishwa kwake zaka hiyo. Wa fihi khilafun, na ndani yake katika masala hayo kuna khilaf lilulamai, kwa maulama. Fasahihu, basi kauli ambayo ilikuwa sahihi min qauli Shafi'i, kupitia kauli ya al-Imam Shafi'i, annaha tajibu bighurubi shams, kwamba hiyo zakatul fitri ni wajibu kuanzia pale jua ambapo linapozama, wa dukhuli awwal juz'i min lailati Eid al-Fitri, na kuingia mwanzo wa sehemu ya ule usiku wa sikukuu ya Eid al-Fitri. Hapo pamewekwa nambari moja. Qultu, nimesema mimi, kwa maana mtunzi wa kitabu, wa hadha madhhabu Ahmad, na haya ndiyo madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal, ndio mwenendo wa Imam Ahmad ibn Hanbal, wa Ishaq na Ishaq, wa Thauri na Thauri, wa riwayatun, na vile vile ni riwaya an Malik, kutoka Imam Malik. Wa hadha huwa al-arjahu, na hii ndio kauli ambayo yenye nguvu. Wallahu a'lam, na Allah ndiyo mwenye kujua. Waqala Abu Muhammad, na amesema Abu Muhammad Abdullah ibn Muhammad ibn Said Raslani fi risalatihi, katika risala yake mukhtasara ambayo ilikuwa ni fupi, fi ahkami zakati alfitri, ambayo ameipa jina akasema ahkamu Zakatul fitri, kwa maana hukumu zinafungamana zaka fitri. Akasema yataallaqu wujubu zakati biwakti ghurubi shams, na panafungamana ule wajibu wa zaka, kwa maana panafungamana ule wajibu wa zaka ya fitri na wakati wa kuzama jua, fi akhiri yaumi min Ramadan. Wa yataallaqu wujubu zakati biwakti ghurubi shamsi fi akhiri yaumi min Ramadan, na panafungamana wajibu wa zaka ya fitri na wakati wa kuzama jua katika mwisho wa ile siku ya Ramadhani. Lakini mtu anaweza akauliza swali akasema, si umesema kwamba hii zakatul fitri inafaa kwamba kutolewa siku mbili kabla? Naam, lakini kule kutoa kwako siku mbili kabla bado haijawa wajibu katika siku ile. Yaani zile siku mbili umeruhusika kutoa siku mbili kabla. Kwa hiyo wewe umetanguliza lile jambo, kwa hiyo ili wewe ujihesabike kwamba ushatekeleza wajibu ule, kwa maana mwezi ufanye nini? Uandame. Pamoja na kwamba ushatoa, kwa hiyo kule kutoa kwako umetanguliza, lakini wewe ikifika ile jua limezama na mwezi ukaandama, kwamba ule wajibu wako ule utanguliza, ndo pale unaanza kuwajibika. Sijui umefahamu? Wajibu wako unaanza kuwajibika wakati gani? Ni pale ambapo jua limezama na mwezi ushaandama, wa kutoka Ramadhani kuingia sikukuu. Pamoja na kwamba wewe umetanguliza, lakini wajibu utaanza kuwajibika ni pale. Lakini kwamba sheria imekupa fursa ya kutanguliza siku mbili kabla au siku moja kabla, imekupa ruhusa wewe ya kutanguliza jambo hilo. Lakini je, wajibu ndio utaanza pale ambapo unapotanguliza? La, wajibu utakuja kuanza pale ambapo mwezi ulipoandama. Na ndio maana tukasema mwanzo wake ndio wakati huo, kuzama kwa jua na mwezi ukaandama, ikatoka ile siku ile ya Ramadhani, sasa ikaingia sehemu ya usiku wa kuamkia siku ya Lailatul, yani kuamkia yaumul Eid. Hadithi ya tatu, an Ibn Umar, kutokana na hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah, hakika mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amara bi zakati alfitri, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameamrisha jambo la zaka ya fitri, kwa maana kutolewa zakatul fitri. Antuadda, ameamrisha kwamba zakatul fitri itekelezwe, kwa maana itolewe kabla khuruji nas ila almusalla, kabla ya watu kutoka kuelekea katika ila salati, kabla khuruji nas ila salati, kabla ya kutoka watu kuelekea katika swala. Kwa maana swala inakusudiwa hapo ni salatul Eid, kwa maana kabla ya watu kutoka kuelekea katika swala ya Eid. Sasa pana maana gani? Pana maana kwamba kabla ya kutoka wao ndio waitekeleze, au hata kama mtu atatoka na zakatul fitri yake, lakini ndo kashatoka, kashavaa, kashakoga, akatoka na nguo zake za kwenda kuswali katika Idi, lakini akachukua zaka yake akamtafuta maskini kabla ya kuitekeleza swala. Sasa huyu vipi atakuwa kwamba ndiyo itafaa, au kwamba inakusudiwa hapo kwamba kabla hajatoka yeye na wala hajavaa mavazi yake, kwamba amtafute mtu kwanza ampe zakatu fitri, akishatoka ndio elekee katika swala? Panakusudiwa maana yake kabla ya kuingia katika ile swala. Sijui umefahamu? Ndiyo ambayo inakusudiwa hapo, maana yake kabla wewe hujaingia katika ile swala. Sawa, ikiwa wewe umechukua zakatul fitri yako, umekoga, ukavaa mavazi yako, unaelekea katika viwanja vya kuswali Idi, lakini ukasema wacha nichukue hii zaka yangu njiani na wajua maskini wanapoishi. Kwa hiyo ukapita katika zile njia ukampa maskini, akisha wewe ukaelekea katika swala ya Idi, tayari umeshatekeleza ule wajibu, na wajibu ule unakubalika kwa sababu bado hapajaswaliwa swala ya Idi. Lakini ikiwa kwamba wewe umetoka umechelewa, wewe mwenyewe umetoka umechelewa, na kutoka kwako ukampa mtu, lakini unafika kule swala Idi ishaswaliwa, ukauzingatia ule wakati ule na wakati huu ambapo wewe umefika pale ukaona kwamba watu sasa mawaidha, khutba Ipo nusu tena. Ukasema mimi kwa ile zaka pale nilipoitoa pale naona kwamba nimeitoa tayari, swala ishafanya nini? Ishaswaliwa. Kwa hiyo itakuwa tayari kwamba umetoa katika muda ambao ulikuwa muda wake ushamalizika, ile zakatul fitri. Kwa hiyo kinachokusudiwa hapo kwa maana ni mtu kutoa kabla hajaingia katika ile swala. Hadithi akhrajahu al-Bukhari, ameisimulia hadithi hiyo al-Imam al-Bukhari nambari ya hadithi 1503, wa Muslim, na vile vile amesimulia al-Imam Muslim nambari ya hadithi ni 984. Arabiu ya nne, hadithi ya nne ambayo inatolewa shahidi kuhusiana na masala ya kutolewa zakatul fitr. An Ibn Abbas, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, qala, amesema faradha Rasulullah, amefaradhisha mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam zakat alfitri, amefaradhisha zaka fitri, tuhrata lisaim, hali ya kuwa ni kisafisho cha mfungaji. Kwa maana hiyo zakatul fitri wewe unapoitoa basi ni kisafisho ambacho kinachokusafisha wewe kutokana na nini? Kutokana na yale ambayo yalikuwa imetokezea katika ile funga yako ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyataja, akasema min al-laghawi, kutokana na laghaw, yani labda pumbao ambao uliokuwa umelifanya, warafath, na rafath ambayo ni maneno ambayo yalikuwa hayastahiki ukayazungumza, pamoja na kwamba rafath ina maana nyingi ambayo maulama wameitafsiri, lakini hapo maana yake maneno ambayo yalikuwa sio maneno ambayo yalikuwa si mazuri na vitendo ambavyo vilikuwa sio vya sawa. Wa tu'matu lilmasakin, na ni chakula kwa maskini. Kwa maana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameifaradhisha hiyo zakatul fitr kuwa ni kisafisho kwa mfungaji kutokana na lagha, upumbao na maneno ambayo yalikuwa stahiki. Wa tu'mata lilmasakin, na hali ya kuwa ni chakula kwa maskini. Man addaha qabla salati, yoyote ambaye atakayetekeleza hiyo zakatul fitri kabla ya sala, fahiya zakatun maqbulatun, basi hiyo ni zaka ambayo yenye kubalika. Wa man addaha, na yeyote ambaye atakayetekeleza hiyo zakatul fitri baada salati, baada ya sala, fahiya sadaqatun min as-sadaqat, basi hiyo inakuwa ni sadaka miongoni mwa zile sadaka. Kwa maana inakuwa ni sadaka miongoni mwa zile sadaka ambazo yeye huwa anatoa, kwa maana sadaka ambazo zilikuwa sio za faradhi, ndio inakuwa hivyo. Kwa hiyo zakatul fitri faida yake inamsafisha mtu kutokana na laghaw, inamsafisha mtu kutokana na pumbao, inamsafisha mtu kutokana na mapungufu ambayo yeye aliokuwa ameyafanya katika ule mwezi wa Ramadhani, katika ile funga yake ambayo yeye aliokuwa ameifunga, ni faida yake hiyo. Na kuna hadithi ambazo zinazuliwa zinazosemwa kwamba zakatul fitri yani kwamba funga ya mtu haipandishwi isipokuwa kwa nini? Kwa zakatul fitri. Hii ni hadithi ambayo ilikuwa ina kichwa wala miguu, ni hadithi ambayo ilikuwa ya uongo, ni hadithi ambayo ilikuwa haijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ni hadithi ambayo ilikuwa haipo kabisa. Akhrajahu Abu Daud, hadithi amesimulia al-Imam Abu Daud, nambari ya hadithi ni 1609, na wa Ibn Majah, na vile vile amesimulia al-Imam Ibn Majah, nambari ya hadithi ni 1827. Wa hasanahu Al-Albani, na akaihasanisha hadithi hiyo Al-Imamu Al-Albani fi sahihi Sunani Abi Daud, katika sahihi Sunani Abi Daud. Kwa hiyo hadithi daraja yake ni hasan. Alkhamisu, ya tano, wa an Abi Sa'id al-Khudri, kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, qala, amesema kunna, tulikuwa sisi, nukhriju fi ahdi rasulillah, tulikuwa sisi tukitoa katika zama za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa maana tulikuwa sisi tukitoa katika zama za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, yauma alfitri, katika siku ya fitri, kwa maana katika ile Idi alfitri tulikuwa sisi tukitoa saa min taamin, tukitoa pishi ya chakula. Kwa maana tulikuwa sisi tukitoa pishi ya nini? Ya chakula, tukitoa tukiwapa maskini. Na hayo walikuwa wakiyafanya katika zama za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na pishi inafanana na vibaba vinne, kwa maana pishi ile inafanana na vibaba vinne kwa kukisiwa. Ndio wanasema maulamaa, wasau arba'atu amdadi, pishi ni vibaba vinne. Falmuddu, basi kibaba kimoja, yusawi alana takriban, wanasema kwamba inakurubiana hivi sasa na 509 jiramat, kwa maana gramu 509 fi aqalli takdir, katika uchache wa makadirio, kwa maana gramu 509. Na katika ala takdir, katika makadirio ambayo yalikuwa makubwa kabisa, wanasema kwamba ni gramu 1072 katika makadirio ambayo yalikuwa makubwa sana. Na wako ambao walisema maana nyingine, kwa sababu ni ikhtilafu ambazo za vipimo, hizo gramu pia zitakuwa zinatofautiana kinchi, si tumefahamu? Gramu pia zitakuwa zinatofautiana, gramu kwa pengine ya kwetu sisi tofauti na gramu za wenzetu, umeelewa? Kwa hiyo wengine wakasema kwamba gramu wakasema kwamba gramu inafanana kitu kingine, lakini wakasema hivyo ndio makadirio yake idadi hiyo. Na wakasema ama fisai, ama kuhusiana na pishi, kwa sababu hiyo mudu kibaba ndio kinalingana na gramu 509 kwa kiwango cha chini au kwa makisio chini, kwa makadirio ya chini. Na makadirio yaliyokuwa makubwa, kibaba kinakaribiana na gramu 1072. Sasa pishi nayo fayusawi biljiram, yani na fanana au inakuwa sawa na gramu 2036 fi aqalli taqdir, katika makadirio ambayo yalikuwa madogo sana pishi hiyo. Wa fi a'la taqdiri yusawi, na katika makadirio ambayo yalikuwa makubwa sana inafanana na gramu 4288 graman, inafanana na gramu hiyo. Kwa hiyo hiyo ikuonyeshe kwamba gramu ziko hivyo. Lakini alhasil, wewe wala usipate shida wala usipate tabu wala labda usiumize sana kichwa. Wewe pishi moja chukulia kwamba sasa na kilo 3, imepungua kilo 2.5. Sijui umefahamu? Yaani wewe kanunue kilo zako 3 za chakula ambacho kinachopendwa katika mji wako, kisha kilo 3 hizo mtafute maskini mpatie.
Mpatie maskini hizo kilo 3, au baadhi ya maulama wanasema kilo 2.5, lakini ili kujiondosha katika utata eka kilo 3, ili maana yake wewe utakuwa moja kwa moja ushafanya ushaondoka katika ule utata, yani kwa maana utata ushaondoka nao moja kwa moja, unakuwa ushaondoka katika ule utata ambao uliokuwa upo. Na kilo 3 wazijua au hazijulikani? Zinajulikana kama za mchele wa Mbeya zinajulikana, au kama za unga ngano zinajulikana, lakini chakula kinachopendwa katika mji wetu ni mchele, na ndicho ambacho kwa maarufu. Na baadhi ya maulama akasema kwamba kwa mujibu wa ule uwezo wako ambao wewe ulikuwa uko nao ndio utatoa hiyo zakatul fitr, na sio kinyume na hivyo. Kwa maana mujibu wa uwezo wako ambao wewe ulikuwa uko nao ndio utatoa zakatul fitr. Uwezo wako wewe wa kula pembe, basi utatafuta kilo 3 za pembe utatoa. Uwezo wako wewe wa kula Mbeya, utatafuta kilo 3 za Mbeya utatoa. Uwezo wako wewe wa kumiliki basmat, na watu wanaona mchele mzuri sana wa basmat, watu wanapenda kutumia mchele huu wa basmat, lakini watu nawashauri zaidi watumie Mbeya. Mbeya ndo mchele mzuri zaidi katika kula wao wenyewe kwanza, na vile vile katika kuwapa watu wengine. Wajitahidi watumie nini? Watumie Mbeya. Tumefahamu? Kwa sababu Mbeya ndiyo ambayo ilikuwa ni nzuri zaidi. Mbeya ndio mchele ambao ulikuwa mzuri zaidi kiafya vile vile na kisiha vile vile. Walitoka watu kutoka hapo wakaenda China kwenda kutafuta mbegu za mchele unaitwa basmat. Walitoka wakaenda kule wakasema tumekuja kutafuta hizo mbegu za mchele unaitwa basmat. Akaambia hakuna mbegu za basmat. Wakaambia mnafanyaje, mnatengeza vipi mchele mpaka kwamba unakuwa ni basmat? Wakaona vile wanavyotengeza akasema do, kumbe mchele si wa kula. Sisi tumefahamu ule utengezaji wanaotengeneza. Kwa hiyo hakuna mbegu ambazo utakazozipata za mchele unaitwa nini? Basmat. Sijui umefahamiana? Hakuna mbegu za mchele ambao unaitwa basmat. Lakini mtu ndo anahisi ufahari sana. Ah, jamaa anakula basmat yule, si mchezo yani. Si mchezo. Sijui umeelewa? Hii kumbe ni michele ambayo ilikuwa sio mizuri kwa mtu kutumia kiafya. Tafuta michele ambayo inolimwa katika hii nchi yako, Mbeya au michele mingine. Michele mingi inatoka Dar es Salaam mizuri ile inatoka barabara huko, mizuri sana ile. Na hata michele ambayo inavunwa hapa, lakini hapa sio sana kuvunwa michele, lakini michele mingi inatoka bara. Kwa hiyo ile michele ile mizuri kwa sababu inavunwa, watu wanalima manake. Sasa sio unasikia kwamba mchele unatoka nje na wewe unakimbilia kununua kwa sababu unaambiwa sio unakubali mapishi, unakubali kadha, unakubali hivi. Na ule mchele automatiki watu wakiambiwa maneno kama haya, mmoja yeye mwanamke anasema ah, yaani ule mchele baada ya mimi kusikia habari hizi na vile nikiuroweka ule mchele na namna unavyovimba naona kweli inakubaliana. Ni kweli yani. Kwa maana si mchele ambao ulikuwa kawaida. Lakini ndio watu wanafanya. Wanaula, unapikiwa mapilau, unapikiwa kadha, maharusini, sehemu kadha na kadha na kadha. Lakini kiafya tafuta michele ambayo inavunwa, sio michele ya kutengenezwa viwandani. Sijui tumefahamiana? Sasa kama wanawake na wao hafahamu, na wewe ndio mke wako huyo kashazoea kwao kulishwa basmat, mimi nataka basmat hapo ilete. Basi wewe nunua michele ya mbili, mwambie hii basmat utapika wewe, utakula wewe, mimi nataka hii Mbeya ndo nipikie. Sijui umefahamu? Basi wewe na ugomvi, lakini mfahamishe na yeye afahamu kwamba michele ya viwandani sio mizuri, michele ya kutumia ni hii ambayo ya kuvunwa hii.
Ndio michele ambayo inatakana kwamba itumike. Naam. Alkhamisu, ya tano. Wa an Abi Sa'id al-Khudri, kutokana na hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, amesema, tayari tushasoma kumbe, kunna nukhriju fi ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yawm al-fitr sa'an min ta'am. Wa qala Abu Sa'id, na akasema Abu Sa'id, wa kana ta'amuna, na kilikuwa chakula chetu sisi. Katika baadhi ya riwaya imekuja yaumaidhin, siku hiyo, yani ilikuwa chakula chetu sisi siku hiyo. Na katika baadhi ya riwaya imekuja kunna nu'tiha fi zamani nabii saa min ta'amin au saa min tamrin au saa min sha'ir, imekuja hivi, lakini anasema wakana ta'amuna ash-sha'ir, na ilikuwa chakula chetu wakati huo ni nini? Ni ash-sha'ir. Sha'ir maana yake kwamba ni ngano, na ngano mpaka zama hizi vile vile zinatumika Warabuni. Umefahamu? Ngano mpaka zama hizi zinatumika Warabuni. Wazabibu, na zabibu, kwa maana ndio ilikuwa vyakula vyao, na mpaka leo Warabuni vile vile vitu hivyo vinatumika. Wal aqitu, na vile vile maziwa ya mgando yale, allabanu yujammadu, ni maziwa ambayo yalikuwa yanakaushwa na gandishwa yale, kwa hiyo inakuwa kama mkate fulani hivi. Wayutbakhu au yutbakhu bihi, au anasema yanapikwa ya maziwa au kwamba yanapikwa pamoja na yeye kitu chingine, kwa maana ni maziwa ambayo yalikuwa yameganda hayo, yani ndio yanafanya nini, yani yanapikwa, yanatengenezwa katika hali ambayo inakuwa kama ni chakula maalum. Kwa hiyo anasema chakula chetu wakati huo ilikuwa ni hivyo. Al-aqitu manake maziwa yale ya mgando, ya kuganda, sio kwamba yale maziwa ambayo ya viwandani na kadha na vitu kama hivyo, la, yani maziwa ambayo yalikuwa ya mgando ndio ambayo yalikuwa wanafanya nini, yalikuwa wanagandisha kwa kuyapika yale na kuchanganyisha baadhi ya vitu, au kwamba maziwa yenyewe matupu. Watamru, na tende, ndio ilikuwa vyakula vyao wakati huo. Hadithi akhrajahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam al-Bukhari, nambari hadithi 1510. Qala ahlul ilmi, wamesema ahlul ilmi, ambapo hapo kuna nambari moja chini, sema qultu, mimi nimesema, tunza kitabu. Minhum, miongoni mwa hao al-Imam Ibn Qudama, amesema al-Imam Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala, qala, amesema wala tajzi'u al-qima, wala tujzi'u al-qima, wala haitoshelezeshi qima, yani kutolewa thamani, haitoshelezeshi thamani. Li'annahu udulu 'ani nusus, kwa sababu jambo hilo linakwenda kinyume na linakwenda kombo na dalili. Yani mtu akasema kwani kilo 3 sawa sawa na bei gani? Mathalan akaambiwa labda sawa sawa na 3000 5000, akasema basi acha mimi nimtafute maskini nimpe 5000. Haifai, haitoshelezeshi. Wabihi qala al-allama Ibn Baz, na kwa kauli hiyo ndio amesema al-allama Ibn Baz wal Albani na vile vile al-Imam al-Albani wal Uthaymeen na vile vile al-Imam Ibn Uthaymeen wa Muqbil Ibn Hadi al-Wadi'i na vile vile Sheikh Muqbil Ibn Wadi al-Wadi'i, kwa maana Sheikh Muqbil Ibn Hadi al-Wadi'i wa ghayruhum, na wengineo min ahli al-ilmi, katika watu wenye elimu wote wanasema kwamba haifai kutoa thamani, yani kutoa pesa haifai katika zakatul fitri, haifai. Naam, tunarejea juu. Qala ahlul ilm, wamesema ahlul ilm, wa amma ikhrajuha malan, ama jambo la kutolewa kwake mali, fala yajuz mutlaqa, haijuzu moja kwa moja. Fala yajuzu mutlaqa, jambo hilo halijuzu moja kwa moja. Lianna sharia, kwa sababu yule mwenye kuweka sheria, faradhaha taaman, ameifaradhisha hiyo zaka iwe ni chakula, la malan, na sio mali. Alikuwa na uwezo hata kusema kwamba Kwamba zakatul fitri patolewe kiwango fulani cha mali. Sijui umeelewa? Uwezo huo upo, na ndio maana ikaitwa zakatul mal. Sasa wewe unapoondoka katika zaka ya kutoa chakula ile, ukahama ukaja sasa ukasema kwamba watoa nini? Watoa chakula, watoa mali, ukaacha chakula. Maana yake kwamba wewe umebadilisha kaifia ya kutoa zakatul fitr. Itakuwa sasa hiyo zaka ya nini? Zaka ya mali. Ni jambo ambalo halitakiwi, bali pemewekwa chakula, utoe chakula. Mwingine anakuja na shubha anasema, lakini haya mie nimetoka nimempa chakula, mwingine katoka kampa chakula, mwingine katoka kampa chakula, hajajua kama kashapewa. Sasa lakini mimi nikimpa pesa, pesa itamsaidia. Kwa upande wa pili tugeuze kisahani au tugeuze shilingi. Inawezekana wewe umempa pesa, hakuna hata mtu mmoja aliyompa chakula. Pesa hiyo kweli itamtoshelezesha? Haitomtoshelezesha. Lakini utakampompa kilo 3, basi kilo 3 zile anajua kwamba mimi mchele ndani nao, kuna mtu kaniletea. Atatafuta minzi yoyote, maji kama na chumvi ataomba kidogo, ndo hana uwezo. Lakini mchele wale utafanya nini? Utapikwa na yeye atakula na ataondosha nini? Ataondosha njaa. Sijui tumefahamiana? Kwa hiyo sheria inapoweka kitu basi kinatakana kitekelezwe kitu kile kile. Labda ije sheria ile ile iseme kwamba kikosekana hichi mbadala wake itafanyika jambo fulani. Lakini katika hili hapajaja mbadala huo wa kwamba mtu kwamba atoe zakatul fitri nini? Pesa, hapajaja mbadala huo. Kinachotakikana kwamba patolewe nini? Patolewe chakula. Wahaddada jinsaha, na sheria ikaweka jinsia yake, maana yake ikampaka katika ile jinsia yake. Wa huwa ta'am, nacho ni chakula. Fala yajuzu al-ikhraj, kwa hiyo haijuzu kutolewa min ghairihi, chengine sio kwa chakula. Haijuzu watu kutoa pesa katika zakatul fitri, haijuzu. Au kutoa nguo, akasema mimi zakatul fitri yangu ni nguo, haijuzu. Sijui nimefahamiana hapo. Je, kutoa nyama vipi? Ikiwa kwamba ni katika chakula basi itajuzu. Sijui umefahamu. Mboga je? Ikiwa ni chakula cha mji huu itajuzu, kwa sababu kinachozingatiwa ni chakula cha mji. Sijui umeelewana? Yaani kile chakula ambacho mtu akila anaondosha njaa na shiba, chakula cha mji. Samboga tunaweza kuipima ikafikia vibaba vinne, pishi nne, mpaka ikatimia kilo 3. Akisha kwamba ndio chakula cha mji, akisha watu wakala wakashiba. Ikiwa hivyo ndio chakula cha mji, kwamba watu wa mji huo chakula ambacho kilichokuwa kinaliwa kwa wingi ni hiyo, basi itajuzu. Lakini sisi ni maarufu chakula chetu cha mji wetu ni wali, sio ngano wala sio zabibu wala sio tende wala sio al-aqit, bali ni nini? Ni wali. Zabibu kwani haziliwi? Zinaliwa, lakini si kwa wingi kama wali. Tende haziliwi? Zinaliwa, lakini si kwa wingi kama wali. Ngano je? Zinaliwa, lakini si kwa wingi kama wali. Kwa hiyo utatoa mchele kwa sababu ndio chakula ambacho kinachopendwa kwanza katika mji, na ndicho ambacho kilichokuwa mtu anaweza kuondosha njaa na anaweza kufanya maarifa akaweza kupika. Waliannahu aradaha dhahiratan la khufiyatan, na kwamba hiyo sheria, huyo mweke sheria amekusudia hiyo zakatul fitri wazi wazi kwamba ni chakula, hajakusudia kwamba kuficha kwamba labda imekusudia zakatul fitri chakula, lakini kwamba unaweza ukatoa nini pesa. Amekusudia ni wazi kabisa kwamba ni chakula chakula, na sio nini, na sio chinginecho. Fahiya min ash-sha'airi dhahira, basi jambo hilo ni katika yale matukufu ambayo yalikuwa wazi wazi ya sheria ya Uislamu, yatakikana yatekelezwe vile ambavyo yalivyokuja kwa uwazi wake.
Yasibadilishwe. Walianna sahabata, na kwa sababu vile vile masahaba akhrajuha taaman, walitoa hiyo zakatul fitri chakula na wala hakutoa pesa. Wa nahnu nattabi'u, na sisi tunafuata, wala nabtadi'u, wala hatuzushi. Sisi tunafuata wala hatufanyi nini? Hatuzushi. Thumma ikhraju zakatul fitri bit'am, kisha jambo la kutoa zakatul fitri bit'am, kwa chakula, yamdabitu bihadha sa'i, yani linathibitika kwa hii pishi, kwa maana linaendana na kudhibitika na hii pishi. Ama ikhrajuha nuqudan fala yandabitu, ama jambo la kutolewa kwake pesa, yani kutolewa kwake zakatul fitri ikawa ni pesa, haidhibitiki. Faala si'ri ayi shay'in yukhraj, maana yake itakuwa sasa juu ya bei yoyote ya kitu ndiyo itakuwa ni yenye kutolewa. Sijui umefahamu? Maana yake ikiwa ni wali basi mchele, bei yake itakuwa kadha, itakuwa inatolewa. Labda ngano, mtu atatoa ngano. Labda pishi ya nini? Ya zabibu, mtu atatoa pishi ya zabibu. Kwa hiyo ile kiwango chenyewe sasa hakidhibitiki. Sijui umefahamu? Maana yake faala si'ri ayi shay'in yukhraj, yani itakuwa sasa basi juu ya kitu chochote, juu ya bei gharama ya kitu chochote kile ndio patakuwa panatolewa, wanafanya nini? Panatolewa. Si'ri maana yake yani kwamba gharama au bei. Yaangalia hayo katika ahkamu zakatul fitri cha kitabu cha huyo Raslan, ambao tayari mshaku kitaja kwamba risala yake hiyo ni mukhtasara. Waqalat al-lajnatu ad-daima lilbuhuth al-ilmiyya wal-ifta'i, na ikasema lajnatu daima lilbuhuthi al-ilmiyya wal-ifta'i, ikasema lajna hiyo adaima kwa ajili ya pekuzi za kielimu na kutolea fatwa. Ikasema wala yajuzu ikhraju zakati al-fitri nuqudan, wala haijuzu kutolewa zakatul fitri hali ya kuwa ni pesa. Lianna al-adillata ash-shar'iyyata, kwa sababu dalili za kisheria qad dallati, zimejulisha ala wujubi ikhrajiha ta'aman, juu wajibu wa kutolewa kwake hiyo zakatul fitri hali ya kuwa ni chakula. Wala yajuzu aludulu anil adillati ash-shar'iyya, wala haijuzu kwenda kinyume na dalili za kisheria. Liqauli ahadin minan nas, kwa kauli yoyote katika watu. Wa huwa qaulu jumhuri ahli alilmi, nayo ndio kauli ya wengi katika watu wenye elimu. Kwa hiyo jambo la kutolewa pesa katika zakatul fitri ni jambo lisilofaa, hata aseme yoyote ambaye atakayesema, ambaye anaitakidiwa kwamba ni katika watu wenye elimu, lakini katika hili anakuwa amekwenda kombo, kwa sababu dalili zote zinaonyesha kwamba ni nini? Ni chakula na wala sio pesa. Qultu, nimesema wayajuzu ikhrajuha, na inajuzu kutolewa kwake hiyo zakatul fitri kabla al-Eid, kabla ile siku ya Idi, biyaumin, kwa siku moja kabla, au yaumaini, au siku mbili kabla. Dalili ya hayo ni hadithi ya Abdullah ibn Umar. Dalili ya hayo ni kwa hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anayosema annahum, ya kwamba hao masahaba kanu yu'tuna, walikuwa wao wakitoa zakatul fitri kabla alfitri, kabla ile fitri yenyewe, kabla ya siku ya fitri yenyewe, biyaumin, kwa siku moja kabla, au yaumain, au kwa siku mbili kabla. Inajuzu jambo hilo, lakini tumesema kwamba inajuzu jambo hilo, lakini wajibu unaanza pale ambapo jua likishazama na mwezi ushaandama, kwa maana ule usiku wa kuamkia siku ya sikukuu ndio wajibu unawajibika pale. Kwa hiyo wewe kutanguliza kwako, yani umefanya ule wepesi tu kwamba ikifika siku ile, kwa pengine huenda ukashughulishwa na pirika nyingi, sijui umeelewa, huenda ukashughulishwa na pirika nyingi. Kwa hiyo ukasema mimi leo Tuna yaumu shaka, tumefahamu maana ni mwezi ngapi? Mwezi 29. Ukasema yani si mwezi 28, ukasema acha nitoe leo mwezi 28. Ukatafuta maskini wako ukatangulizia zaka. Hata ikifika siku zile mwezi 29, wewe unapilika nyingi, mara kutafuta hichi, mara kutafuta kile, mara kutafuta kile. Sasa wewe ushatanguliza kabisa ile, lakini wajibu wako sasa unakuja kuwajibika pale mwezi umeandama, kwamba ile zaka uliyoitoa ndio inaanza kuwajibika pale. Sasa je, kutoa siku 5 kabla vipi? Haifai. Au Ramadhani imeingia tumekasema acha nitoe zakatul fitri kabisa, simefahamu? Haifai. Sijui umeelewa? Yaani kila jambo linakwenda kwa mujibu wa sheria ambavyo ilivyokuwa sheria imeweka. Mwingine akaja akasema kwamba mimi nataka nitoe mwezi 15, kwa sababu kuanzia hapo tena pilika zinakuwa nyingi. Vipi hapo? Haifai. Sheria imekuwekea mipaka ya siku zake ambazo wewe ndio kwa siku hizo ndio utatakikana kwamba utoe hiyo zakatul fitr. Kwa hiyo pita katika ile mipaka ambayo sheria iliyokuwa imekuwekea, katika ule utaratibu ambayo sheria imekuwekea, ndio unatakana wewe upite utaratibu huo, ushikamane nao utaratibu huo, usifanye ifrat wala tafrit. Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari, amesimulia Imam al-Bukhari, juzuu ya pili ukurasa 549, nambari ya hadithi 1506 wa Muslim, na vile vile amesimulia hadithi hiyo al-Imam Muslim nambari ya hadithi 985. Qala ash-Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, amesema al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, la mani'a min ikhrajiha, imefanya kama kuachana kidogo, la mani'a, yani kama kwamba ni maneno mawili tofauti, ma na na, lakini ilikuwa ikurubiana. Asema la mani, hakuna kizuizi, la mani, hakuna kizuizi, min ikhrajiha, kutokana na kutolewa kwake hiyo zakatul fitri, fi yaumi thamin wal 20, katika siku ya 28, watasi wal 20, na siku 29, wa 30, na siku 30, wa lailatul Eid, na vile vile katika usiku wa lailatul Eid, wa sabahi al-Eid kabla salati, na asubuhi ya Eid kabla ya sala. Hakuna ubaya huo kwamba mtu akaamua zakatul fitri yake itoe mwezi 28, au akaamua zakatul fitri yake itoe mwezi 29, au akaamua zakatul fitri yake itoe mwezi 30, lakini bado mwezi hujafanya, haujaandama. Lianna shahra, kwa sababu mwezi yakunu kuwa ni siku 30, wa yakunu 29, na inakuwa ni mwezi 29, kama sahhat bidhalika alahadith, kama pembosi kwa jambo hilo hadithi, kwa maana kama sahhati alahadithu bidhalika, kama ilivyokuwa imesihi hadithi kwa jambo hilo, ani nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Undhur, angalia Majmuu al-Fatawa, angalia Majmuu al-Fatawa Samaati Sheikh Ibn Baz, angalia Majmuu Fatawa ya Samaha ya Sheikh Ibn Baz katika juzuu ya 14 kurasa wa 32. Mpaka hapo kipengele hicho tunakuwa tumekimaliza. Tukija biidhnillahi tabaraka wa taala, tutakuja kuingia katika faslu inasema ma yufalu qabla alkhuruji wa inda alkhuruji ila almusalla fi sabahi al-Eid, yale ambayo yanafanywa kabla ya kutoka mtu kuelekea katika swala Idi na wakati wa kutoka kuelekea katika musalla katika asubuhi ya ile siku ya sikukuu. Wallahu a'lam.